Dakika 90 zimemalizika na mmefanikiwa kuondoka na mmefungwa goli 1-0 na Yanga. Kwanza niambie ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Mimi kuona kwangu, kwa mtazamo wangu, mchezo uzuri, tukafanya makosa tukafungwa. Tukafanya makosa tukafungwa.
Twende James. Chilwa, ulikuwa mchezo wa aina gani kwenu? Kwa sababu mchezo wa kwanza mliweza kuwawini Yanga, lakini mchezo huu tumeona mliingia kwa discipline kubwa sana.
Mimi naona mchezo 50-50, mchezo weze mchezo kwa sababu mchezo wa kamiana, mchezo uko wazi tu, mchezo weze mchezo uzuri. Weze na sisi tunacheza na Yanga vile vile wanacheza.
Tumeona golikipa wenu kuna makosa ambayo aliyofanya mpaka ikapelekea kufungwa goli kama lile. Hii tunaweza tukaweka vipi? Tunaweza tukamlaumu sana golikipa au ni matokeo tu ambayo mmeyapokea?
Hamna hivi magokipa huko wakubwa ula wanafanya vile vile akafanya, so ila ni mistake, ni mistake. Mpira ule ule.
Obrey, kulikuwa kuna ugumu gani kuipangua safu ya ulinzi wa Young Africans kiasi ambacho kwenye ubora wako watu waliamini kuna jambo unaweza kulifanya kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Hamna, mimi naona Yanga, upande wangu naona Yanga jina la Yanga ni kubwa. Wachezaji ni kama sisi tu, badi klabu ni kubwa kuzidi mchezaji. Mimi nikacheza na Shua, nikacheza naye. Muda nikacheza naye. Klabu haiku kubwa, mchezaji sio mkubwa kwenye klabu. So ninaona ni mashabiki wa Yanga wanaipa timu yao support.
Ilikuwa bato aina gani Chilwa?
Chilwa.
Ilikuwa bato aina gani? Umekutana na Never Tigere, umekutana na Mudathir Yahya, Shua Boy.
Mimi nakutana na mtu nikacheza naye, mimi ni faraja kwangu sana kabisa. Nakutana na mtu nikacheza naye, mimi ni faraja kwangu.
Kwa ulivyoitazama Yanga hii kwa kipindi ambacho ulichokuwa, wapi wamekuwa bora zaidi?
Kipindi
Kipindi hicho wewe unachezea Young Africans.
Unajua sasa hivi vitu vinabadilika. Unaweza kusema timu yetu ya na Ngoma Tambwe yenze bora zaidi.
Ile ilikuwa bora zaidi.
Yenze bora zaidi ile, yenze bora zaidi ile.
Chilwa, unamwambia nini mdogo wako Ken Musonda? Anakutazama sasa hivi. Kacheza dakika chache leo katika mchezo wa leo.
Mimi naona Ken Musonda, mimi naomba wana Yanga wasiwe na rakaraka naye, wanatakiwa wampe muda, ni mchezaji mzuri, ni mzuri sana. Atawasaidia sana, bado ni mdogo wangu. So atawasaidia sana. Pale pale naona kama kapatia Yanga Africa pale. Asante.
Sio sana. Yes, dakika 90 mwanangu zimekata, Yanga anaondoka na ushindi wa goli 1-0. Kwanza niambie, umemshuhudia mtani akiwa kwenye kiwango gani?
Issue tu kwamba mtani hii mechi ya leo. Aya, kuna kauzembe nataka kufanya, lakini kajitahidi karekebisha makosa, kapata ushindi, lakini kajitahidi kwa sababu kapata ushindi.
Kauzembe kapi yako Sheikh?
Simuona dakika kipindi cha kwanza wameleta masiara. Baadaye walivyoingiza wafanya sababu ingiza kana Musonda ndio amekuja kuleta changamoto kidogo mpaka EF amepoteza mechi.
Wanasema we shinda 5, sisi tunashinda 1 alafu tunachukua alama 3. Hii inawakera, inawezekana Yanga anashinda kila siku.
Haimkeli mtu, haimkeli mtu.
Haikeri eh?
Simba yeye Simba haiwezi kukeleka na matokeo ya hii ligi ya kwetu ya ndani. Sisi tuko international zaidi brother.
Ubingwa upo Sheikh.
Ubingwa upo brother.
Kirahisi hivyo.
Upo. Uhakika ni.
Umemwona Musonda?
Musonda. Musonda wa kawaida sana brother. Wa kawaida mno.
Kumbe wa kawaida.
Wa kawaida mno Musonda. Mimi siona maajabu aliyofanya hapo. Si umeona? Hamna chochote alichokifanya. Wa kawaida Musonda brother. Thank you.